To ingia kwa story mingi, nilikuwa nataka first of all tuchanue like majuzi, like the latest big politician umeprotect ni RIGGY G, yes?
Yeah.
So iya Rigathi nizataka kuunderstand, si Rigathi alikuwa a former deputy president?
Yeah, sure.
So it means that the minute he stopped being deputy president, they stopped protecting him, ama what happened?
Exactly, that happens. Then pia ina depend umeachana na government in which terms. Like before alikuwa na offer, I resign, apewe hizi offer zote za security, protection, chef, nini. But he stand hard, akago the hard way. So the moment you rub shoulders with the government the wrong way, wana pull off hizo services zote wamekuoffer. So you are on your own because you are no longer government, so huwezi tumia resources za government tena.
Yes.
Yeah.
So kama hii call ya kuprotect RIGGY G, how does this come?
So mostly unajua pia professionalism entails. So kuna ile yenye someone knows someone who is good. So you are looking for someone who is good at the trade. So utani approach unaambia, "Hey, I have this problem, I need someone to protect me." So you are like, "Ah, I know someone. Let me hook you up someone who is trained, someone who is professional and will do a good job." So hiyo pia utaitwa, you'll go through vetting, waone levels zako ziko aje, are you a good guy? Can you keep a secret? Can you perform beyond expectations? Are you that loyal? Yeah.
So what is this vetting about? Like, how do I know you're a good guy? Because everyone says I'm a good guy. Like ukiniita, if I'm looking for a job, I don't think I can. Sitasema mi ni mpoa, I'm loyal, I'll take the bullet for you.
Kuna zile process unapitishwa za kuona how sharp you are, if you are that tip of the spear. Like kitu ya kwanza, a bodyguard, you are protecting someone. Kitu ya kwanza, you need to be alert, you need to be loyal, you need to be well trained, weapons qualified, utapitishwa through hizo zote. Then kuna pia ile procedure ya grilling. Wanataka kuona how hard are you, how soft are you, how easily can you crack. Yeah, kuna professionals wenye wanakupitisha through all those stages. So each stage iko na marks yake.
Okay.
Yeah.
Alafu are you introduced to the person you're protecting? Like sasa you're protecting RIGGY G, mnakuwa introduced kwake ndi ajue ni asishtuke nani yuko na digaga?
Yes, once ume undergo that process, utakuwa introduced kwake, uambie we are settling on this one because of ABCD. So it's up to him depending with how hard or soft he is. Ye pia akikuangalia hivi aseme, "Ah, I don't trust this guy," haitakuwa rahisi.
Oh, akitoa zile za damu yangu na ziendani na huyu.
Eh, damu imekataa, haitakuwa rahisi. But basically these people deal with people who are smart and sharp. So it's their word.
Yes.
Wakisema we feel this one is good up to the task, then you are in for the job.
Okay. So RIGGY G, so the first time ulikuwa introduced to RIGGY G ni when?
Ah, it was in March.
Okay. So much mna meet wapi, tao, mna meet kwake, mna meet?
Residence yake.
Okay.
Yeah.
Alafu sasa from that first day sasa mko na yeye.
So nikapigwa pale vetting nini, nikaambia sasa hapa things are not that good. So ujue ndo nalinda mzee. Do your best, be extra careful. Kichwa ya mzee ni yako. So no shortcuts. You have to stand in perfectly. Yeah.
So what was the threat? Like what did they feel like? Kwani walikuwa na feel ni kama RIGGY G yuko under any form of threat?
Unajua like saizi Kenya kuna kitu inaitwa sycophancy. Na nime experience I think like 10 years ago.
Yes.
I was in Siaya, a place called Nyadorera. That's our nearest shopping center. So no, these guys are hard and loyal fans of the late, the first prime minister.
Yes.
So mi na mdomo yangu nikasema, ah, Raila hawezi kuwa president.
Ilikuwa when?
That was in 2022.
Okay.
Nikasema Raila hawezi kuwa president. Kumbe I said these words next to someone who is very very loyal to Raila. Huyu jamaa alinishika kichwa alafu ni stammerer. Akaniambia, hii kichwa yako manzee ni mzuri ya kukata na kuchemsha supu. Wewe unajua Raila ni nani? I was shocked. Eh bro, I had to apologize. Juu niliona nilimefika kwa nerves. So hii sycophancy level, RIGGY G mazee ametoka kwa gava, anaongelea vitu haziko zenye ziko zenye hatujui about the number one.
Yes.
So unapata kuna ule mtu ako loyal to the president. Ana feel no, huyu jamaa hawezi kuwa anaongea hivi. So mi ambia mtu unaweza pata mtu amemadwa na blame iende kwa president. Ati yeye ndio ali instigate hii murder.
Yes.
Na si yeye, ile sycophancy level. Kuna mtu anaweza fanya anything bad just for your sake.
So pia watu waangalia huyu mtu akienda mahali fulani, okay, utapata ameenda ngome ya president huko, of course welcome itakuwa very negative.
Yes.
So anafaa kuwa na people who are up to the task wenye in case things go south, kumprotect na kumevacuate itakuwa much easier and very fast. Yeah.
Okay. So Riggy G, so mlikuwa naye till July?
Yeah, till early July when alianza kuprepare for trip yake to the US. Pia kukaanza kuwa na a lot of issues, lack of trust, then pia yeye ako surrounded na watu wenye hawaelewi industry vizuri.
Lack of trust, eh?
Yani mtu anakuwa na hakutrust. Then pia kitu ingine, I'm sorry to say this, tribalism Kenya mazee, it has a long way to end.
Okay.
Yeah, so mtu anaona, "Hey, huyu jamaa amekuwa gava, haongei the same mother tongue na mimi, siwezi mtrust." Yeah, so mtu ana prefer, let me work with people who are closer or next to me from my area.
Oh, okay.
Juu ndakupatia example saizi ya presidential security team. Ah, mazee, ni hard sana upate mtu si wa mtaa yake mwenye ako hapo, because mazi ilianza na era ya Moi. Moi alikuwa anaenda for loyalty, and to have this loyalty unataka watu wako, ndio in case mtu akuja na a different story ya kusell, anapata information. Yeah.
Oh, okay. So kuna hiyo nini, but during hii 4 months was there any incident ile pale mlienda kitu ika happen?
Yeah, tumekuwa na maattack, tumekuwa na maattacks Limuru, Laikipia.
Limuru ilikuwa ile vitu zilikuwa destroyed?
Mazee, gari ikapigwa.
So hiyo ilikuwa nini, like what happened, like ulifika saa ngapi, chaos ikaanza saa ngapi, mlimuevacuate aje?
Chaos zilianza around 12 hapo, wakati sasa mkutano imeshika. Then just a group of goons walitokea tu from nowhere, wakaanza tu kupiga kelele, hawamtaki hapa, nini, chaos.
Yes.
So hapo mazee unashindwa like hii build up imetoka wapi? Have they been prepared before? Have they been briefed? Juwezi tu toka tu mahali mtu aingie studio yako aanze kusema, ah, hii issue haiko nini, haiwezi, hatutaki mwafu. Lazima ni mtu amekuwa prepared psychological and mentally na amekuwa psyched up.
Okay, but hiyo nini sinachiki ile happen November last year?
Hii ya Limuru. Hii ya Limuru iko last year November.
Yes, but so ulikuwa unasema uliingia March.
Nimeingia March. Kuna hii ya Nyandarua na Limuru na nini, not inaitwaje, Laikipia. Ya Laikipia
Oh, so Laikipia pia kalienda kakamnukia.
huko pia kalienda kakanuka kidogo. The welcome was very negative. Yeah.
Oh, okay, because this one happened in June, eh?
Yes.
Yes. Oh, okay. So kitu kama hiki happened, like what's the first step? Like mna detectaje danger na mnaanzaje kuprotect?
So when you are well trained, eh, kuna vitu zenye unaangalia. Kuna mtu atakuja meeting, unaangalia kwanza kitu kama body language, unaona huyu mtu hayuko at ease. Then mahali macho yake iko fixed, maybe mikono iko kwa mfuko. Unajua, if you are trained, you are in a position to tell this is a good person, this someone who has negative energy.
Yes.
Juu the moment mtu atashout to the word kwenda huko, that's a red flag. You need now to be alert, juu next thing utashtuka maybe ni jua imetupwa. So hapo ndo unaangalianga in that ensuing heat, you have to be very alert. You are next to your boss. Kitu ya kwanza, hata usingoje kitu itupwe. The moment utasikia tu a negative word, evacuation mode ina check in. Unafaa kuextract huyo mtu hata kama alikuwa podium, off to the official vehicle and off, mumeondokea scene, because it takes a split second, 10 to 15 seconds, the story can be rewritten. Huwezi jua mtu ako armed. Like the incident that happened to the late Raila in was it in Kwale? Mtu alitokea tu from nowhere na kiboko akaanza kuchapa the late prime minister. So you really need to be very keen and alert, na inataka a lot of physical fitness ya to withstand.
Na hiyo security lapse kama hiyo unafikiri ili happen aje? Because I remember when I covered that, kuna swali jam na mimi 'cause nilisema that was a security lapse. Like that should not happen.
Yeah, that's a security lapse.
Like umse by the time alikuwa nafika karibu na yeye angekuwa na need chiki kama this past weekend kulikuwa na fight ya Anthony Joshua na Jake Paul, na Jake Paul alienda kufanyiwa surgery juu jaw ilikuwa broken, ama alienda kustraighteniwa jaw. Nilikuwa na feel ni kama by the time nafikia a prime minister inafaa kuwa jaw yako iko kwa floor.
Exactly.
So security lapse ka hiyo nafikiri ili happen aje?
I think security team yake ilikuwa na a lot of laxity. Walirelax. Ni ile notion ya baba anapendwa, such and such a thing cannot happen. So mi nitasema hapo walilalia kazi, because the moment mtu ana make a single stride, huyo mtu afai kumake step ya pili, hata kama ni mtoto wa mtu una protect. Juu unajua things happen. Afai kumake even the second stride closer to your boss. So security lapse was very high. Watu wa former PM walirelax, walijua risk assessment iko zero. Yeah, hakuna any threats.
Okay. And still tuki stick around na hapo, tutaenda kwa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were alidedishwa. Hiyo ilikuwa ni late last year ma early this year?
Early this year.
Ilikuwa early this year, eh, kila kitu imehappen hii mwaka. So Ong'ondo Were, ulichukuaje?
Sasa Ong'ondo Were, mimi na my blame, na blame to the security team yake, the bodyguard. Then secondly pia kuna point nitablame Ong'ondo Were, juu mi husema once you hire me as your bodyguard, you have to be free with me. Unafaa open up na mimi because loyalty test you kuwa. So nafaa nikuambie ABCD is happening. Bodyguard pia nafaa kuwa prepared. So hapo mi naona there is a lot of miscommunication. Secondly nasema the bodyguard maybe was disoriented. Kuna kitu alikuwa na lack. Juu like nasikia alipigwa five bullets. The bodyguard never fought back even a single bullet to protect the boss. To me that's something that does not add up. Mbona alikuwa tu so calm and quiet? Juu ndisi alipeana excuse ati alishtuka. Bro, we go through training, rounds are fired, zina kuprepare mentally, psychologically. Ukisikia the first shot imelia, mindset tu kuambia take cover. Second thing, unataka kujua direction ya hii bullet imetoka from which side. Second bullet, you need to know what is really going on and you recollect yourself. You are protecting someone. Nafaa nimshield aje? Someone is firing at a range of 2 meters. Risasi ya kwanza itapiga mdosi wako, ndio ni sawa, but neutralize that situation.